Miongoni mwa vitu ambavyo waigizaji wanazingatia au casting manager wanazingatia ni cast zile kuwa kali eh? Hapa nimekutana na Niffer, ni bonge moja la cast kimuonekano, amefanya vizuri sana kupitia YouTube channel ya Mkojani. Naitwa Dalia Mjumba Burudani, nyuma ya kamera ni Calvert. Nipo naye hapa kupiga story. Niffer, mambo mzima?
Poa mzima.
Kinyonge, mwaka mpya huu bwana, lazima unatakiwa uwe una furaha kidogo.
Nauona.
Unauona eh? Pendeza by the way.
Asante.
Umezingatia nani au umevaa mwenyewe tu?
Nimevaa mwenyewe.
Siku hizi wanasemaga kwamba eti mimi nikitoka navalishwa na mtu fulani, wewe umevaa mwenyewe.
Mimi najivalisha mwenyewe kwa sababu nina duka langu.
Ah, unaduka wapi hilo?
Yes. Tabata Bima.
Tabata Bima.
Yes.
Basi nikaa nafikiria Niffer. Kwa pale linaitwaje duka?
The Shamodi outfit.
The Sham Mode Outfit. Tabata Bima. The Sham Mode Outfit. Kama nalijua hivi. Unajua mimi nakaa Bima unajua.
Huenda.
Uenda? Sawa. Hongera, nimekuona kwenye clip nyingi sana za Mkojani. Sasa hivi sioni. Kuna kipi kimetokea? Niffer sasa hivi haupo tena kwa Mkojani. Niffer umeamua kufanya ya kwako. Niffer imekuwaje?
Kwa sasa sipo kwenye gengi yoyote na sihusiki na mtu yoyote. Najisimamia mimi mwenyewe. Kwa hiyo yaliyotokea yalishatokea, siwezi kuyajadili na siwezi kuyaongea popote.
Okay.
Yeah.
Alikuwa hatoi hela.
Hapana. Sijui.
Hujui na ulikuwepo. Unajua bwana Niffer.
No, mimi sifahamu.
Unafahamu?
Yeah.
Kwani ulikuwa makubaliano yalikuwaje? Mlikuwa mnafanya kazi kila kazi ikiisha mnachukua mpunga au ni baada ya mwezi?
Sijui.
Niffer anakwambia ajui, anajua ila hataki kutuambia. Wanasemaga kwamba mtu akianzia chini, akikuzwa na mtu fulani, akishajiona amekuwa na mabawa naye anaondoka. Mnamkimbia Mkojani bwana. Nimepiga story na Shadow Master pale, akaniambia naye ameondoka. Shida ni nini Niffer? Hebu tuambie hata kwa uchache. Pengine labda ameondoka kwa wema, kuna kipi ambacho kimetokea labda sometimes kuna kazi mlikosea mkaamua bwana sasa fanya ya kwako na mimi nifanye ya kwangu.
Mimi kwa Mkojani nimeondoka, lakini sijui niliondoka vipi, kwa sababu mtu akikutoa ni ile anakupa taarifa. Lakini mimi sikupewa taarifa yoyote, niliona nimetolewa kwenye grupu, kwa hiyo sikujaji na sikuuliza mpaka sasa sijui nini kilichonitoa Mkojani Gang. Yeah.
Pengine labda usha kumtafuta na kuuliza namna ambavyo imeendelea. Pengine labda bahati mbaya mtu katika kubonyeza bonyeza mkatolewa.
Hapana.
Hutaki kufahamu chochote.
Yes.
Na ikitokea sasa hivi Mkojani akwambia bwana Niffer kuna nafasi ya kurudi na hata kama mpunga tunaongeza, moyo wako umeridhia kurudi?
Ni babangu, kwa hiyo siwezi kukataa.
Huwezi kukataa, lazima urudi.
Yeah.
Mkojani taarifa hii, Niffer anasema anaweza kurudi bwana. Kama ilitokea bahati mbaya, maelewano ni muhimu. Kwa sasa hivi Niffer una YouTube channel yako?
Hapana.
Kwa kazi ambayo umebaki nayo sasa hivi kwenye kuigiza haufanyi au?
Yes, nipo tu.
Shoot sasa tuigize. Mimi mwenyewe mwigizaji.
Tushuti, si ndio tunashuti hapa.
Tuigize filamu sasa Niffer, eh?
Tuigize.
Au sio? Ni mara ngapi umekuwa ukifikiria kuhusu kile ambacho kilitokea huko nyuma kwenye gengi ya Mkojani? Mabaya na mazuri. Yapi ambayo yalikuumiza, yapi ambayo yalikufurahisha kupitia gengi ya Mkojani? Ulijifunza nini?
Nimejifunza mambo mengi sana. Mengi ambayo yanakatisha tamaa, yanavunja moyo na kuna yanayofurahisha. Kwa hiyo tuseme alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atupeleke tunakoenda sasa.
Wapi huko?
Tunaendelea kutafuta maisha kwenye maisha mengine, kwa hiyo tunatafuta.
Ninakuombea heri.
Inshallah.
Barikiwe.
Amina.
Leo unanukia.
Mtoto wa Kitanga.
Kumbe Tanga. Kumbe sisi bwana hawajalewa ondoka leo. Kwetu sehemu moja.
Ndio.
Tanga sehemu gani?
Mimi Mzigua.
Mzigua. Sasa sisi wanasemaga Wakizigua wengine wanatokea Tanga mjini, wilaya gani?
Natokea Handeni.
Handeni. Wanatokea Tanga mjini.
Okay, sawa. Mimi nimefurahi pia.
Nimefurahi kuongea na wewe. Anaitwa Niffer bwana, eh? Story anasema ninasema kwamba hajui kwa nini alitolewa kwenye group, kwa nini aliondoka kwa Mkojani. Niffer, kwa uchache sana mwambie shabiki yako chochote ambacho unataka kufahamu. Duka lako linapatikana sehemu gani, aka drip kama ambavyo umevaa wewe, na mimi nitakuwa nakuja hapo kuchukua nguo kupendeza ili nikutangazie biashara yako.
Duka langu linapatikana Tabata Bima.
Au la nguo za kike tu, sio nikaenda kumbe za kike.
Nauza nguo za kike pamoja na za kiume. Jinsia yoyote mimi nawavalisha kwa bei rahisi tu.
Okay.
Hivyo mnakaribishwa mje mnisapoti. Kwa sasa sipo kwenye movie zozote, ila tutegemee lolote kwa sababu Watu wanahitaji kasti, ikitokea mtu ananihitaji, sina gang jamani, karibuni, mlango uko wazi, sisimamii na mtu yoyote kwa sasa.
Sure. Sasa kama una genge yako unataka kuanzisha, hakikisha kama unaweka la ndefu ili kumchukua kati bonge moja la kati.
Yes.
Nafikiri umeona hapo. Mimi naitwa Mjumbe wa Burudani Dylan, nyuma ya kamera ni Calvech. Asante, endelea kufuatilia BIN K TV.